Ikisu kya kumwanya mwe kinunu fijo umpoki gwitu Yesu ikutugulila gwenkamu gwangu gwe usesemele fijo kumara fyale gwitu Yesu. Ubufwe na bumo amaso sinagamo lutengano lutufu mwengunyonywa ukwingira nkajakara akikemo ngunyonywa kyala gwangu undule.
Amen, haleluya. Amen, haleluya. Amen.
Tunapenda kumpongeza mchungaji kwa shughuli yake nzito ambayo Mungu ampa aifanye kwa ajili yetu. Yeye ni askofu. Kazi ya uskofu ni mchungaji. Na uchungaji maana yake ni kulichunga kundi, na hili ndilo kundi lako. Unatakiwa kuliongoza katika njia za kweli na katika njia sahihi. Kundi hili lisipotee bali liongezeke. Mungu awabariki sana.
Kwa niaba ya familia yangu nikushukuru sana Pastor. Umekuwa pamoja nasi tunapopata shida za hapa na pale, lakini pia umekuwa pamoja na washiriki wengine wanapopata shida zinazofanana na tunazopata sisi. Nakumbuka tulipokuwa tunauguliwa na mtoto mara kwa mara, ulifika hospitali kwa ajili ya kutuombea, lakini haukufika hospitali kwa sababu ni mtoto wa mzee kiongozi, kwa sababu pia hata kwa washiriki wengine walipokuwa hospitali pia napo ulifika. Kwa Mungu akubariki sana kwa namna ambavyo umeendelea kutuhudumia kama washiriki wako ndani ya kanisa. Kwa niaba ya familia yangu, Mungu akubariki sana. Na ingewezekana Pastor kurudisha umri nyuma, tungekuongezea miaka 10-20 ya utumishi ndani ya kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Sikutegemea kama siku moja nitapata nafasi ya kusimama mbele ya kanisa ili nimshukuru mchungaji na mama mchungaji. Wamekuwa mbaraka kwangu, wamekuwa sababu yumkini hata ya nguvu za kiroho ambazo nazipata katika kutenda kazi ya Mungu katika maeneo mbalimbali. Siku zote nikipata nguvu na wakumbuka wa kwanza, kwa sababu nimekuwa nao Iringa, Mafinga na hata wamekuwa wachungaji wangu. Haleluya Bwana. Na wao ndio wamekuwa njia hata nikafika Mbeya. Haleluya. Haleluya. Mchungaji, Mungu akubariki. Mama mchungaji, Mungu akubariki sana.
Tukuzwe Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo kila mwanadamu analoliweza, singekuja Yesu kutukomboa. Wengi wanaozungumzia umuhimu wa kuja kwake Yesu, aliacha kiti cha enzi aje kunitafuta. Sikuwa na matumaini, ulikuwa kama muujiza. Asante kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo kila mwanadamu analoliweza, singekuja Yesu kutukomboa.
Sisi ni watoto wa baba mmoja, baba yetu ni yule wa mbinguni. Alituombea tuwe na